Nitoe pole kwa mashabiki wa Young Africa ambao wamenyanyasika kwenye fainali za CAF zilizofanyika kombe la shirikisho pale Zanzibar. Wamechaniwa nguo, wengine wamepigwa, na bahati nzuri digital bana iko vizuri sana. Teknolojia imeenda mbali kiasi ambacho matukio yote, hata kama ulikuwa huko mbali ambako huna access na uwanja wa Amani, huna access na chochote, lakini ukishakuwa na access na internet, matukio yanakuja. Tumeona watu wakiwa wameadhibiwa. Mimi naona ni mwendelezo wa vitu ambavyo vinajengwa na timu zenyewe. Nimeona statement ya Young Africa akitoa pole kwa mashabiki wake na kuwaomba wasirudishe kisasi. Lakini Young Africa huyo huyo kaangalie viongozi wa Yanga, kaangalie mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanaprovoke Simba. Kuprovoke maana yake ni nini? Kuna utani na kuna utani wa ngumi. Kuna mtu anakuzodoa mpaka unajihisi mnyonge. Sasa mimi hapa nataka kuwaelekeza kitu mashabiki wa mpira. Ukishahisi mazingira haya kwangu sio salama, sio lazima uende. Na kwenda kuangalia mpira kama lengo lako ni burudani, sio lazima uende umevaa jezi ambayo unajua kabisa hii mimi nitaenda kuwakera watu. Simaanishi kwamba naunga mkono mashabiki wa Simba waliowapiga, hapana. Isipokuwa tuna kundi kubwa la mashabiki ambao ni washamba, mashabiki ambao ni wapuuzi, mashabiki ambao hawajui chochote kwenye mpira isipokuwa wanajua timu zao tu. Ndio maana haya mambo yanaendelea kufanyaje? Kutokea. Ukiangalia viongozi wa Simba walichokuwa wanakizungumza kuhusu mashabiki wa Yanga kuelekea huu mchezo wao wa fainali, ilikuwa inatoa picha kwamba haya yaliyotokea ya kupigana yanaweza yakatokea. Ilikuwa inatoa hiyo picha. Sasa kama unaona ni shabiki wa mpira na unatamani kwenda kuiona fainali, kwa nini uende ukiwa kwenye aina ya sura ambayo unajua kabisa itawakwaza wenzako? Kwa sababu tumeona wako mashabiki wa Young Africa ambao wameshangilia kwa Simba kupoteza fainali. Unahisi Simba anajisikiaje? Although wao wanafanya hivyo kwa sababu Simba naye alishawahi kuwazodoa alivyokosa fainali. Sasa haya malipizano ambayo watu wameenda mbali zaidi, unakuta mpaka staff, technical staff wanavaa jezi za timu pinzani. Unaona kabisa ni watu wanalenga kuwaumiza watu fulani. Sasa ukishamuumiza mtu na yeye ana namna yake ya kujitetea. Wako ambao wana uwezo wa kustahimili vitu wanavibeba, ni utani, ni ushabiki, lakini kuna wale ambao watajaribu kufanya attempt ya kurejesha. Sasa hao ambao watafanya attempt ya kurejesha, wewe shabiki mwenzangu, mpenzi wa mpira, jiepushe nao. Jiepushe nao. Kwa nini? Kwa sababu chochote kinaweza kukukuta, kwa sababu watu wanazipenda sana timu kuliko mpira. Na hii ni kwa sababu ya hata TFF au bodi ya ligi, mamlaka za mpira Tanzania zimeruhusu pia haya yatokee. Kwa mfano, ziko kauli ambazo huwa zinatoka za vitisho kuelekea upande fulani. Hizo kauli kawaida, mimi natamani mamlaka husika za mpira zitoe onyo, zitoe tamko kupitia kamati za TFF. Hivi vitu wanapaswa kuvikemea. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu ambavyo mtu tu analala kuamka, anatoa maneno ya kutoa vitisho kwa mashabiki wa timu fulani, ikiwa yeye ni shabiki wa timu fulani au kiongozi wa timu fulani, anaamka anatoa vitisho kwa mashabiki wa timu fulani kuhusu mchezo wa mpira, ni vitu ambavyo vinapaswa kukemewa na TFF, lakini ni vitendo ambavyo vinapaswa kutolewa adhabu pia, ili kusudi hawa watu wajifunze. Sasa hawa watu wajifunze, kwa sababu hatukatai. Wewe kaangalia mpira. Wewe si shabiki wa Simba, Yanga anacheza kiwanjani na wewe ni mtani wake. Nenda vaa casual. Kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Yaani sitaki kuamini kwamba kuna shida ya shabiki wa timu ya Simba au Yanga akienda kuangalia mechi ya Simba au Yanga akiwa amevaa jezi ambayo ni neutral. Hakuna shida yoyote. Lakini ukienda umevaa jezi ambayo ni ya timu pinzani, tambua utaleta shida. Lakini pia sitaki kuamini kwamba straight ni mashabiki wa Simba ambao wametoa adhabu kwa kuwapiga hao mashabiki wenzao, no? Yamkini ni watu ambao wamevaa jezi. Unajua Mpira umechukuliwa kama ni eneo rahisi kwa sababu watu wanaweza wakafanya chochote, na wakati mwingine mamlaka zika delay kuchukua hatua. Sasa huu mwanya watu wanaotumia vibaya, ndio maana mimi nawashauri sana mamlaka za mpira kuiangalia vizuri. Unaweza kawa mtu ana maugomvi yao mtaani, lakini kwa sababu waligombana siku ambayo Yanga au Simba wanacheza, ikaonekana kabisa hawa watu ni watu wa timu fulani kwa sababu wamevaa jezi. Kumbe pengine watu wanavaa jezi si mashabiki wa hizo timu, ila wanavaa ili kusudi wapate sababu ya kufanya vitendo viovu kupitia mpira, ili kusudi hata mamlaka zingine za kipolisi ionekane kama ulikuwa ni mpira. Kwa sababu kimpiga mtu nyumbani, hiyo kesi mzee, pale Dar es Salaam Mliro anaamka na wewe. Mapolisi wakuu wa vituo wanaamka na wewe. Lakini ukimpiga umevaa jezi, kuna namna kidogo kuna kaberia fulani ambako kuna ka process ka kuweza kukufikia na kukufanyia au kukuadhibu. Lakini mimi natamani sana TFF sasa wawe wakali, kwa sababu tunakoendelea kwenda huko, kesho kesho kutwa watu watatoana macho, kesho kesho kutwa watu watapigana, itatokea vurugu kubwa sana kiwanjani, na mwisho wa safari tutaingia kwenye aidha bani, kufungiwa, au tunaweza tukaingia kwenye machafuko ambayo huenda yakatoa taswira mbaya sana kwenye jamii za mpira Afrika. Yo. Nitoe pole kwa mashabiki wa Young Africa ambao wamenyanyasika kwenye fainali za CAF zilizofanyika kombe la shirikisho pale Zanzibar. Wamechaniwa nguo, wengine wamepigwa, na bahati nzuri digital bana iko vizuri sana. Teknolojia imeenda mbali kiasi ambacho matukio yote, hata kama ulikuwa huko mbali ambako huna access na uwanja wa Amani, huna access na chochote, lakini ukishakuwa na access na internet, matukio yanakuja. Tumeona watu wakiwa wameadhibiwa. Mimi naona ni mwendelezo wa vitu ambavyo vinajengwa na timu zenyewe. Nimeona statement ya Young Africa akitoa pole kwa mashabiki wake na kuwaomba wasirudishe kisasi. Lakini Young Africa huyo huyo kaangalie viongozi wa Yanga, kaangalie mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanaprovoke Simba. Kuprovoke maana yake ni nini? Kuna utani na kuna utani wa ngumi. Kuna mtu anakuzodoa mpaka unajihisi mnyonge. Sasa mimi hapa nataka kuwaelekeza kitu mashabiki wa mpira. Ukishahisi mazingira haya kwangu sio salama, sio lazima uende. Na kwenda kuangalia mpira kama lengo lako ni burudani, sio lazima uende umevaa jezi ambayo unajua kabisa hii mimi nitaenda kuwakera watu. Simaanishi kwamba naunga mkono mashabiki wa Simba waliowapiga, hapana. Isipokuwa tuna kundi kubwa la mashabiki ambao ni washamba, mashabiki ambao ni wapuuzi, mashabiki.